Mimi kwa jina naitwa Anjelani Saganino. Mme wangu anaitwa Laurent Hamisi Apata. Tunampenda Bwana. Tufunge macho tuombe Mungu. Tunakushukuru Mwokozi Yesu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Bwana, tuko mahali hapa. Baba, bariki kipindi hiki Mungu wetu. Baba, tupatie akili na ufahamu wa kukukumbuka wewe Mungu. Tukukumbuke maishani mwetu Mungu wetu. Hatuwezi wenyewe pasipo wewe Jehova. Tunajitia mikononi mwako. Tunaomba na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amena. Leo tuna ujumbe wa kukumbuka. Ujumbe ni ukumbuke. Tufungue Biblia zetu. Tusome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 haya ya kwanza. Tusome katika jina la Yesu. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Haleluya. Ujumbe wa leo ni kumbuka. Mwanadamu, kumbuka muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Mwanadamu, kumbuka muumba wako. Kumbuka muumba wako siku za maisha yako yote. Mkumbuke muumba aliyeziumba mbingu na nchi. Kumbuka mwanadamu. Sisi wanadamu ni mfano wa maua. Maua asubuhi yanachanua, jioni yanyauka. Na ndivyo ndivyo ilivyo kwa sisi wanadamu. Utazaliwa ni mtoto mdogo, utafika kijana na utafika uzee. Na Biblia inatuambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Ungali kijana, ungali na nguvu zote za kumtumikia Bwana. Ungali na akili yote ya kumtumikia Bwana. Ungali na nguvu ya kupanda milima na kuteremka kwa kutumika kazi za Bwana. Lakini ukishakuwa mzee, hakika utakosa hata macho ya kufungua Biblia kusoma neno la Bwana. Utakosa hata kinywa ya kuimba nyimbo za Bwana. Utakosa hata nguvu za kuhubiri injili ya Bwana. Biblia inatuonya tukumbuke muumba wetu siku za ujana wetu. Watu wengi wanapatia ujana wao vitu vya dunia. Utakuta ni kijana anaenda kwa mambo ya miziki ya dunia, anaenda kwa mambo ya wasichana, unaona anaenda kwa mambo sio stahili. Oh mwanadamu, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, kabla jua na mwezi havijatiwa giza, mkumbuke muumba wako. Watu wengi wanasahau makuu wanayotendewa na Bwana wetu. Kuna watu wanayopona katika ajali. Kuna watu wanapona katika magonjwa. Kuna watu wanayopona katika mikono ya simba, lakini wanamsahau Mungu. Wakipona hivyo anasema mimi nina bahati. Ndugu, au kupona kwa bahati, ulipona kwa sababu Bwana wa majeshi anahitaji hiyo roho yako imtumikie. Inahitaji hiyo roho yako siku moja ifike mbinguni. Bwana ana mpango na wewe. Kumbuka mwanadamu, kumbuka makuu Bwana Yesu alitufanyia. Alitoa mwana wake wa pekee ili aje hapa duniani kutufia sisi walio dhambini. Oh, ilikuwa ni upendo wa ajabu. Kumbuka makuu Mungu anayokutendea. Kumbuka makuu Mungu anayokutendea. Wewe mama, ulikuwa tasa miaka mingi, kwa leo uko na mtoto. Kuna wengi atazaa watoto wanawake tu, analilia mtoto mwanaume, na akimwomba Mungu, Mungu anasikia.
Kilio chake na anampatia mtoto mwanamke. Kuna wengi anazaa watoto wanawake tu, hakuna kuzaa mtoto mwanaume, na ataomba Mungu, Mungu anamsaidia anapata mtoto mwanaume. Utapata shida na Mungu anakusaidia, lakini hapo utakosa hata kushuhudia kanisani. Usiwazie Bwana anakufanyia miujiza kwa sababu ya bahati tu. Sio hivyo ndugu yangu. Mungu anakufanyia miujiza kwa sababu utangaze injili yake, utangaze makuu Mungu anayotenda. Mwanadamu, mimi ndugu yenu Angel, mwaka wa 99 ningekuwa tayari sipo hapa duniani, ningekuwa tayari nilikufa, lakini Mungu aliniponya katika ajali ya ajabu. Na hapo hapo nikakumbuka mimi ni nani kwa wote waliokufa, mimi nibaki. Na nikamwambia Mungu, hakika Mungu unaniponya katika ajali hii, nitakutumikia maishani mwangu. Na wewe ndugu, kumbuka, kumbuka makuu Mungu anayokutendea, kumbuka mengi Bwana anayokutendea, kumbuka Mungu anakutendea nini. Wengi wanakufa kwenye mabomu, wengi wanakufa kwenye masasi, lakini wewe ulipata bahati ya kuvuka mto. Ulipatia Mungu nini? Ni kwa neema yake ya kukuokoa wewe, ili siku moja ushuhudie ushuhuda wake, ushuhudie makuu Bwana anayotenda. Mungu ana mpango na roho yako, ana mpango na wewe mwanadamu. Mtumikie Bwana ungali na wakati. Patia ujana wako Mungu, patia ujana wako Yesu. Shadraki, Meshaki na Abednego walipatia Mungu ujana wao. Mfalme wa Babeli akaona ni vema watupwe katika moto, lakini walipotupwa katika moto, wale waliowatupa walitazama vijana wale, wakaona wamekuwa wa vijana wane. Haleluya! Kumbuka makuu Mungu anayotenda. Patia ujana wako Mungu, patia ujana wako Mungu. Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana ungali na nguvu, mtumikie Bwana kwa mali yako, mtumikie Bwana kwa akili zako. Mwanadamu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Mwanadamu, tuangalie jinsi mtumishi wa Mungu Samsoni alivyomkumbuka Mungu. Mtumishi wa Samsoni alimkumbuka Mungu wa majeshi. Haleluya. Tusome, tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Yeah. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 haya ya 25 hadi 28. Haleluya. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwemo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, walikuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Samsoni akamwita Bwana akasema, "Hee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba utanitia nguvu na kuomba mara hii tu, hee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili." Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Samsoni alimkumbuka Mungu. Samsoni akamkumbuka Mungu. Samsoni alikuwa naziri wa Bwana, alikuwa naziri wa Mungu, lakini alimuasi Bwana. Wafilisti wakamtia ndani gerezani. Ikakuwa vema Wafilisti Samsoni awachezee, wakaona ni vema Samsoni mtumishi wa Mungu awachezee. Ilikuwa ni mambo ya huzuni sana mtumishi wa Mungu kucheza mbele ya Wafilisti. Samsoni akacheza mbele ya Wafilisti. Alipomaliza kucheza, Samsoni akamkumbuka Muumba wake, akamkumbuka Mungu, akasema, "Ee Mungu wangu, naomba unikumbuke Mungu, unikumbuke Jehova, unikumbuke na unitie nguvu ili nipate kushinda." Haleluya. Mungu wa Samsoni akasikia kilio cha Samsoni, akasikia maombi ya Samsoni. Na wewe leo mkumbuke Muumba wako kwa matatizo unayo, mkumbuke Muumba wako kwa shida unayo, mkumbuke Muumba wako kwa siku zote za kuishi hapa chini ya dunia. Mpatie Yesu maisha yako, mpatie Bwana wa majeshi maisha yako. Mtumishi wa Mungu akakumbuka uweza una Yesu Kristo. Wewe mama unayokuwa na tatizo, mwambie Bwana leo akukumbuke. Mwambie Yesu, nikumbuke nami nipate kushinda. Wewe mama, ulikuwa mwombaji, ulikuwa mhubiri, ulikuwa mwimbaji. Kaka, ulikuwa mhubiri mwimbaji. Baba, ulikuwa mhubiri mwimbaji. Unabakilia tu, mimi nilikuwa mhubiri, mimi nilikuwa naimba nyimbo za Mungu, lakini leo auimbe tena, auhubiri tena. Kazi za Bwana zimelala. Umezika talanta za Bwana chini, umezika talanta uliopewa chini. Amka, amka mwanadamu, mwambie Bwana, nikumbuke, nikumbuke Jehova, nikumbuke ili nitumike kazi zako Bwana wa majeshi. Samsoni alikumbuka. Samsoni akamwomba Bwana nguvu, na wewe muombe Bwana wa majeshi nguvu. Kama ulikuwa ulishaacha kuhubiri, ulishaacha kutenda kazi za Bwana, mwambie Bwana leo akukumbuke, akukumbuke ili akujaze nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu ili uweze kutumika kazi za Bwana, kwa sababu na sisi tukishinda tutaenda kupewa thawabu zetu, tutapata kama kazi, tutapata mshahara kwa kazi tuliyotenda hapa chini ya dunia. Kumbuka mwanadamu, mkumbuke Muumba wako siku za maisha yako, kabla hazijaja siku mbaya, kabla jua na mwezi havijatiwa giza. Mkumbuke Muumba wako. Wakati dunia hii, kanisa, Bwana akilitwaa kanisa lake, dunia itabaki ukiwa, dunia hii itabaki ukiwa mwanadamu, dunia itabaki ukiwa na watu hawataonana tena. Giza litatanda dunia mzima, giza litatanda dunia mzima. Bwana wa majeshi asema leo, mkumbuke, mkumbuke Muumba wako siku za maisha yako. Mkumbuke Muumba wako siku za maisha yako. Mupe Bwana Yesu maisha yako, atakushindia yote. Hakika ukijitoa kwa Yesu atakuinua. Ukijitoa kwa Yesu atakuinua mwanadamu, atakuinua na wewe utakuwa chombo kizuri ndani ya Yesu Kristo. Sisi ni wanadamu, kazi yetu ni ya kumsifu. Angalia kazi Bwana aliyofanya msalabani, ilikuwa ni kazi ya ajabu.
Jinsi Bwana alivyokuja kuteswa kwa ajili yetu. Kumbuka mwanadamu, mkumbuke, kumbuka muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Ana alimwomba Mungu, Ana alimwomba Mungu, Mungu, nahitaji unipe mtoto, mwana, unipe mtoto. Na Mungu akampatia mtoto Samueli. Lakini Ana alikumbuka matendo Mungu anamtendea, akasema, Mungu wangu, mtoto huyu na kutolea ni zaka yako, kwa sababu Ana alikumbuka matendo Mungu anayomtendea. Mwanadamu, usisahau, usisahau sababu ya dunia, usahau Mungu, usimsahau Mungu sababu ya dunia. Dunia inapita na mambo yake, dunia inapita, dunia inapita na dunia itapita na mambo yake. Usisahau Mungu sababu ya dunia. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Mwanadamu, kweli hakika siku mbaya ipo, siku mbaya ipo, ipo hakika. Siku hiyo utakuwa wapi kama umemsahau Mungu? Siku hiyo utakuwa wapi? Mtumishi wa Mungu akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana wa majeshi, kwa sababu alikumbuka makuu makuu aliyotendea wana wa Israeli, kuwavusha bahari ya Shamu. Akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na wewe Mungu alishakutendea makuu, ulikuwa kwenye dhambi akakuokoa. Kumbuka neno hilo, peleke injili ya Bwana mbele. Mtukuze Bwana kwa makuu anayokutendea usiku na mchana. Tumwombe.